Wakubwa zangu shikamoo, wadogo marhaba. Karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Fursa nyingine tena tunapata kuja mbele yako na kipindi hichi cha H Express, mahali ambapo tunajenga matumaini katika familia zetu, tukihakikisha kwamba Kristo anajengeka, ili tuweze kuwa na umoja wa kudumu katika familia, kwa sababu tunaelezwa kwamba familia ikisimama hata kanisa litasimama, na kanisa likisimama taifa nalo pia litasimama, na nchi itakuwa na uimara ambao ni bora zaidi. Siku zote siko peke yangu katika hiki kipindi, na niko pamoja na mwalimu wetu wa siku nyingi, mshauri ambaye ni mtaalamu wa hizi kazi, si mwingine ila ni mwalimu wetu Mwalimu David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, karibuni katika kipindi na tunawapenda.
Amina. Amehimiza kwamba tunawapenda mtazamaji, na kudhihirisha upendo wetu kwako ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya mashauri yoyote yale yanayohusiana na familia, kwa sababu tuko na mshauri wetu Mzee Omandi, na siku zozote ile utakapokuwa na swali ama jambo lolote ambalo linakuzonga kuhusiana na masuala ya familia, inaweza kuwa mke, inaweza kuwa watoto, swala lolote lile linalofungamana na masuala ya familia, tuna simu namba pale katika runinga, unaweza tuma ujumbe mfupi, na katika muda ambao unastahili tutarudi ili tuweze kujibu maswali hayo. Kwa leo bado tunaendelea jinsi tulivyofanya juma lililopita. Tuligundua kwamba tuko na gunia la maswali, kwamba watazamaji walituma maswali kuhusiana na somo ambalo tumejifunza kuhusu hasira, somo ambalo tumejifunza kuhusu huzuni ama depression. Wengi wenu mlituma maswali na tuko na maswali chungu nzima ambayo katika somo la juma lililopita hatungeweza kuyamaliza, lakini tunashukuru Mungu ametupa hewa tena leo. Kwa hivyo tutarudi tena tuangalie yale maswali ambayo tulibakiza kutoka katika kipindi cha juma lililopita. Mwalimu Omandi, kutokana na yale maswali, hata kabla tuingie kutoka katika maswali, kuna jambo kubwa ambalo bado tutakuwa tunamweleza mtazamaji kuhusiana na huzuni, na tunaishi katika ulimwengu ambao kwa sasa taifa letu la Kenya kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo yanashtua moyo. Siku hizi ukisikiza katika runinga, ukisikiza katika redio, hautapata kukosa habari zile tatu za kwanza. Utapata mtu aliua mke wake, mtu alichoma nyumba, mtu aliua mpenziwe, ama mtu ameua mtu kwa sababu ya kupoteza shilingi 200. Unaona vikesi kama hivyo. Je, hiyo inaashiria nini? Ukiangalia kwa ndani zaidi somo hili la huzuni ambalo tunazidi kulichambua.
Asante. Unajua, ukitaka kujua watu wako na shida ya msongamano wa mawazo ama na huzuni, angalia visa ambao vinatangazwa kwa radio, kwa TV, kwa society.
Ndio.
Unasikia kitu fulani, kisa fulani, ni kama sasa news. News itakuwa ni kuripoti visa ambavyo vimefanyika, which is not good for our society.
Ndio.
Ndio sababu imetubidi ya kwamba tunapozungumzia mambo haya katika runinga, kwangu dhamiri yangu inaniambia runinga inapeleka habari hii mbali. Kwa wale ambao wamefanikiwa kuwa nayo, wengine hawapendi kuangalia, lakini naomba tu yule mtu ambaye ashawahi kuelewa ya kwamba HCK iko na mafundisho ya kuunganisha family, awe anatazama, tutamsaidia sana.
Ndio. Amen.
Usifuge hasira katika maisha yako, maana unapoendelea kuumizwa na yale ambayo mwenzako anafanya na ukubali kuyabeba uishi nayo, matokeo yake si mazuri.
Hasira.
So ni vizuri tunapowashauri, ni vizuri mtu asome, na ukishasoma tekeleza yale ambayo tumekuambia kwa njia ya upendo na kwa njia ya upole, utaanza kuona amani ikiingia katika moyo wako. Na ukiwa na amani, familia yote itakuwa na amani.
Amen. Amen.
Muhusishe Mungu pia katika matatizo ambayo yako katika nyumba yako. Wakati mwingine matatizo ikiwa makubwa, watu hata wanawacha maombi, wanawacha kanisa, wanaanza kujiseparate, hataki kukutana na watu. Unajua hivyo ni msongamano inakupeleka mpaka ufike mahali unakaa peke yako. Ukiwa peke yako uchungu ndio inaongezeka zaidi mpaka unakuja kujidharau. Na ukijidharau, aidha utafanya kitendo kibaya kwa mwili yako ama kwa mwenzako.
Ndio. Asante.
I wish kama tungefikia Wakenya wote. Yaani ili to make an impact katika nchi, tuanze kuona hiyo visa inarudi chini.
Katika nchi nzima. Asante.
Yeah.
Nadhani itakuwa furaha kwamba Baada ya kumaliza somo hili tupate taarifa nzuri na masuala haya ya vifo, watu kuuana. Unajua si eti kwamba hata ni majeshi wanaua watu, si eti kuna wanamgambo wameingia nchini, ni sisi.
Ni sisi wenyewe hasira zetu.
Na unasikia anayeuliwa ni mtu wa karibu, ni mama ameua, mtoto ameuliwa na babake, Ndio.
mke ama mume ama mtoto ameua mzazi.
Asante. Katika maswali ambayo yalizidi kutiririka, kuna swali hapa kutoka huyu, tuna simu namba tu lakini hatuna jina, lakini anauliza, je, na ukiwa na hasira na inakupelekea kujiua ni kwa nini?
Asante. Ukiwa na hasira ambayo inakupelekea kujiua ni kwamba hasira ile imekufanya umekuwa na depression. Depression kwa lugha ya Kiswahili ijapokuwa wameita huzuni, ni ugonjwa.
Huzuni.
Unapoona stress ambayo haiko managed, obviously kuna kitu ambayo kimefanyika umeshindwa kutatua na umeshindwa kusema, unataka kusolve peke yako na umeshindwa.
Ndio.
Kuna hidden pain ambayo iko ndani ya maisha yako ambayo imekuletea umekuwa na hasira, unaanza kujidharau. Now ukijidharau kiasi ya kwamba unaanza kujiuliza how much am I worth? Mimi ni value yangu ni gani katika hii dunia? Unaona kama matatizo yamekuwa mengi kuliko uzuri wa maisha yako. Alafu unakuta ya kwamba hapa ndio mali watu lose focus, anaanza kusema afadhali singeishi, afadhali singesaliwa, afadhali nikufe kuliko kuendelea kuona dunia ambao hainielekei vizuri.
Haini faidi hata.
Sasa akili hiyo ikifikia depression, utafanya vitendo pasipo wewe mwenyewe kuwa aware ya kwamba you are doing. So ukiwa na hasira ambayo inakusukuma ni kusema you are so depressed.
Sasa umetoka katika hasira imezaa sasa.
Imezaa sasa na inataka vitendo. Either ufikirie kujiua ama urukwe na akili uanze kutembea kwa barabara ukiwa uji, ni mgonjwa wewe.
Ndio. Kwa hivyo kuna jambo nasikia tu unazidi kusisitiza kwamba hii hali ya huzuni ama depression ni ugonjwa.
Ni ugonjwa. Depression ni ugonjwa. Maana nataka watu wetu waione hivi.
Ndio.
Unapoona mtu mzima ambaye ako na mali zake, ako na kila kitu yake, ametoa nguo zote, anatembea kwa barabara akiwa uji, huyu mtu ni normal ama ni mgonjwa?
Kuna shida mahali.
Anajielewa? Unaona akili imeruka mpaka hata ajui ni nini anafanya. Ndio sababu katika lile fungu ambalo nalipenda sana la Proverbs chapter 4 verse 23, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Ndio. Kuliko vyote uvilindavyo.
If we don't take care of our mind, na mind
Unajua umesema linda moyo na naona
ya unajua moyo watu
unanyosha kidole huku juu.
unajua ni vizuri Oh, moyo ambao uko hapa ni ule wa nyama.
Kwa sababu mimi naona moyo uko huku. Ndio.
Na moyo katika Biblia inamaanisha mind. Hapa mind ndio shetani anataka kuteka nyara, ndio mahali ambayo Yesu Roho wa Mungu anatakiwa akae. So vita vinapigana wapi? Kwa your mind. Sasa unapoambiwa
Wacha tu katika moyo.
Moyo, take care of your mind.
Asante.
Maana hapo ndio chemichemi za uhai zinazotoka. Now depression ni matokeo ya vitu ambavyo vimefanyika vingi katika maisha yako ambao umeshindwa kumanage ama umeshindwa umekataa kusaidiwa na wengine ili wakusaidie utoke hapo.
Ndio.
Mtu akianza kudrift into depression, nafikiri mwalimu, somo hili la depression tusiliharakishe, tutalilete baadaye.
Tutaenda tu pole pole.
Tutalilete baadaye. So huzuni, hasira ambayo inayofugwa inayofugwa inaleta matokeo.
Nadhani ambayo inakupelekea mauti, ndio.
Waswahili wanasema hasira ni hasara, na Biblia inasema usikae na hasira mpaka jua likafanya nini?
Hasara. Likatua.
Likatua. Hivi ni kusema Mungu anataka hasira inapoingia uitoe haraka ili isije ikaleta damage katika maisha yako.
Asante.
Yeah.
Hapo hapo swali hili linafungamana na hasira. Kuna mtu anaongelea kuhusu kisa ambacho kilitendeka wakati uliopita. Kuna huyu dada Wangeshi na ndugu Naftali ambaye alimpiga shoka akamuua. Sasa anauliza, Wangeshi na Naftali ilikuwa hasira ya upendo. Je, Kuna hasira ya chakula?
Asante. Unajua huyu amefikiria sana. Kwa vyovyote vile tuzungumzie hasira. Hasira ambayo imetokana na mtu kutofanikiwa na mipango yake ile ambayo alikuwa nayo. Hapo ndio chanzo cha hasira. Huyu ndugu na Wangeshi, hakuna mtu ambaye ametudhihirishia ni nini ambayo ilimuongoza mpaka akajitoa kabisa akasema mimi afadhali nife ama nimuue kwa sababu ya nimekosa kitu fulani na fulani. Kama ni upendo, basi huo upendo ulikuwa umeanza kufika stage ya kuvunjika. Pengine huyu ndugu akaona atapoteza mambo mengi sana, maybe roho yake alikuwa ameweka hapo. Kuna watu aina hiyo katika society, anapowachwa hata na rafiki, girlfriend peke yake, hiyo ni kosi ya kujiua.
Hata
Nafikiri ni ugonjwa pia, si kupenda kwake, ni ugonjwa.
Kwa hivyo hatuwezi sema vile ameuliza kwamba hii ilikuwa hasira ya upendo. Kuna kitu kama hicho, hasira ya upendo.
Asante, nataka kusema upendo inaua. Too much love, nataka kuiweka vizuri.
Iweke vizuri kwa sababu unajua umeanza na kizungu kwamba too much love inaua.
Asante.
Sasa
It kills. Unajua upendo na huzuni, the opposite ya upendo zinaishi pamoja.
ni huzuni.
Na ukiona upendo umetoka, ni nini inachukua nafasi?
Huzuni.
Huzuni. Mauaji itatokea. Meaning when someone loves too much, too much kiasi ya kwamba ako so possessive. Nashindwa kuweka jina ya Kiswahili. Yaani hataki kuona mwingine akigusa yule ambaye amempenda.
Sasa imetoka katika upendo. Sasa hiyo si upendo.
Hii ni upendo ambao uko too much. Unalinda, una investigate, una protect, una monitor, ni nani ambaye anayemsalimia.
Una monitor. Unatafuta mpaka wale watu wa kutrack.
Huo upendo unaweza kuzuia hata mke asiende kanisani ama mume asiende kanisani, kwa sababu huko kanisani ataenda kusalimiwa.
Napenda vile bado unaita huo upendo.
It's too much love ambao actually ni ugonjwa. Haistahili ifike hapo. Sasa inaonekana huyu ndugu aliweka roho yake na maisha yake yote kwa yule dada. Pengine hatujui walikaa na yeye muda gani katika urafiki, na ikafika mahali akaja kuanza kuona, pengine akaanza kuona dalili ya kwamba huo upendo wake na mke wake unapoa.
Ni kama unapoa.
Ni kama mke amedecide hawataoana. Sasa kuna wanaume aina hiyo, anaona ni kama maisha imemfikia duniani. Kama huyu mwanaume angeongea aseme, tafadhali naumia, nachomeka kwa sababu mpenzi ambao niliyekuwa nampenda aidha ananiacha ama ako na another affair na nimegundua, angesaidiwa, angefanya vile alifanya.
Amina.
Wakati mwingi hasira ya mtu ambaye hajaongea inamkula ndani.
Kwa hivyo
Imagine kupanga safari kutoka mahali alitoka mpaka uende kutekeleza kisa mahali mbali. Hii inaonyesha uchungu ambao ulikuwa mwingi sana na ni kidonda ambayo amebeba kwa muda.
kweli Kwa muda mrefu.
Ya.
Sasa hii sehemu ya pili ya hili swali anauliza, je, kuna hasira ya chakula?
Now, hasira ni hasira.
Hakuna.
Neno hasira linakuwa caused na mtu kukosa kitu ambayo alikuwa anataka. Now, kuna wengi ambao wameuana kwa sababu ya chakula.
Aha.
Ya, unapata ya kwamba pengine chakula ilitengenezwa, mmoja akachukua yote, akanyima mwingine. Now, anything can cause hasira.
Nadhani nimeshuhudia hizo katika hizi harusi harusi. Unaenda mnapiga laini, naona wengine wanapigana kwa sababu mwingine aliruka laini na pengine hata hawakuchangia hata shilingi. Ni mambo ambayo nadhani tumekumbana nayo.
Asante. Anything can cause hasira. Sana sana chakula inaweza. Kwa mfano, watu wanapenda kula nyama sana.
Ndio.
Nyama inunuliwe, ipikwe, alafu wale ambao wako nyumbani wakule yote kabisa, wasipakishe hata kipande. Yule aliyeona ikipikwa aache demand ya kwamba nataka chakula, aletewe ugali na mboga. Ana demand ya kwamba niliona nyama ilipikwa kwa hii boma, mbona mnaniletea mboga?
Na mbona mnaniletea mboga tu?
Hawa ni wapenda nyama.
Aha.
Hiyo itakuwa kosi ya kwa nini asipigane.
Nadhani hata kuna wakati tumeshuhudia wengine wameuana kwa sababu ya unga tu wa ugali. Wengine wameuana kwa sababu tu ya kukula pesa ambazo ziliachwa zinunue chakula. Yeye akaenda akacheza nao kamari.
Nadhani ni masuala ambayo umeeleza vyema.
Asante.
Kuna swali hapa kutoka kwa Joel Musembi, anaitwa Joel Morris Musembi, ama upenda unaweza muita Joel Musembi Morris. Anauliza hivi kwamba je, ni kwa njia gani sasa naweza kuepukana na hasira mimi?
Njia ya kwanza kumsaidia Musembi, swali la hekima hilo. Number one, Musembi alani kusamehe.
Kusamehe, awe wa kwanza kusamehe.
Asome jinsi ya kuwa mwepesi kusamehe. Unajua kama tungesoma mioyo ya watu, tuone ni akina nani wanabeba mizigo. Wale ambao wanabeba mizigo, those who are hurting.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, those who are bleeding. Hawa ndio wanakuanga na hasira na wanakuwa affected kwa sababu ako na mambo ambao hayajasuluhishwa ameweka. So Joel Musembi awe wa kwanza kuyakata mabaya yasimuingie kwa kusamehe. Mtu anapomkosea anasamehe. Alafu kuna jambo ambalo limefanyika, anaita mtu mwenzake kwa meza, wanalisuluhisha, linaisha. Can I tell you, kuishi maisha ambao hauna pain ndani ya moyo wako ni kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri sana.
Kizuri sana. Peace will only settle kwa roho ya mtu ako tayari kusamehe.
ambaye ni mtu anasamehe.
Hiyo ndio chanzo ya kuondoa hasira katika kuzungumza, kusamehe, kutatua conflicts.
Wakati hii kutatua inamaanisha unatatua wakati imetokea, ama unasema imetokea sasa wacha nitaitatua baadaye, ama ni pale pale unapoona hiyo conflict?
Asante. Unajua conflict ni mzozo. Mzozo unapotokea, kwa lugha ya kisaikolojia, mzozo ni mzuri.
Ndio.
Ya pasipo kuwa na conflict ama crisis katika boma, hamuwezi kuendelea. Hiyo crisis ikitokea ni kwamba kuna jambo ambalo halijafanyika. Mwenzako amekosi conflict.
Ndio.
Ili kuleta kwa meza mzungumze. Nafikiri hapo imeanza kueleweka. Na
Kwa sababu tayari mjadala unaanza kujengeka
kabisa. Ukiona mzozo alafu uogope mzozo, utaepa, unajaribu kuavoid. Mzozo itaendelea kusimama hapo ikikungojea mpaka
ile siku utafikiria kuja, niko pale pale.
Hiyo ndio chanzo ya stress. Ni vizuri unapoona mzozo umetokea, ni vizuri kusuluhisha immediately. Pass through the conflict. Pass through the crisis. Crisis wakati mwingine inaweza kuwa na mambo mazuri kwako kuliko mabaya.
Asante, nakumbuka funzo lako ukifundisha midlife crisis.
Nakumbuka.
Kwamba watu wanapopitia pale pamoja,
Mnapopitia hapo kwa hiyo conflict, pamoja mnaelewana. Huyu alikuwa anakublame kwa vitu ambavyo hajafahamu.
Ndio.
Sasa ukija kwa meza umwambie let us reason together. Hii ambayo umefikiria hivi ni perception. The reality ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na mimi nilikuwa na kusudia ya kwamba faida tutaipata pande. Anasema oh, hivi ndivyo ulikuwa unamaanisha. Mawazo mabaya ambayo alikuwa ameanza kujenga yanafanya nini?
Yanayeyuka.
Yanayeyuka. Alafu amani inafanya nini? Inaingia. Kama mungekaa mwanza kuzungumza, Kuna watu ambao wanaishi na maisha ambayo yako na uchungu ndani, anakuhate na wewe hujui.
msemezane. Na mnacheka tu naye.
Mnacheka tu naye, lakini anasema huyu hii nyang'au. Unajua hii huyu hii umbo tunaitana majina. Kuna wakati ambao tulifundisha pia hapa ya kwamba kutatua mzozo ndio chanzo ya kuleta amani nyumbani. Kwa hivyo msiepe. Kukiwa kuna jambo lizungumze. Kuna watu ambao temperament zao ni tofauti, ambao wanawakiana. Hata ukisikia ukiulizana jambo, sauti zimeanza kupanda.
Zimepanda.
Hawa hawawezi kutatua tatizo hilo. Watafuta mshauri awasaidie jinsi ambavyo wanaweza kutatua mizozo ya nyumbani, amani ingie.
Amina.
Yeah.
Swali lingine linatoka hapa, hana jina lake hatukupata, bali simu namba ipo. Nasema kwamba mimi nilioa bibi yangu miaka 2 iliyopita. Tuko na mtoto mvulana mwenye miezi 7, lakini tunasumbuana. Nadhani yeye na bibi. Hakuna kitu anadai kufanya, hata kupika hataki kabisa. Na ukimwambia anasema ni yeye nimemwachia kazi zote. Wanawake siku hizi ni kama shetani.
Haya.
Hawataki kufanya kazi ambayo inawatoa jasho. Wanataka wajirembeshe nguo, au shewe, please. Sijui nifanye nini.
Wow.
Ndio ametoa lalama na pia naona kama pia kuna kahukumu pia amepeana. Sasa anauliza afanyeje kwamba miaka 2 ya ndoa, mama amepata mtoto miezi 7, hataki kufanya kazi.
Asante. Kiswahili chetu, unajua wale ambao ni Waswahili halisi wanaposikia vile tunaongea wa Kenya, alioa bibi.
Ndio.
Kiswahili halisi ni tungesema alioa mke.
Alioa mke.
Unajua bibi katika lugha sawa ni nyanya.
Ukiwa kule kwetu Mombasani ukisema namtembelea bibi, wanajua unaongelea nyanya
yako. Nyanya yako. So alioa mke. Nao walipooana
nadhani naona hasira yake hapa.
Ako na hasira kwa sababu kuna vitu ambavyo anataka huyo mke amfanyie na afanye. Nataka kusema tatizo ambalo liko hapa ni ukosefu wa mafundisho ya ndoa.
Waliingia haraka.
Watu waliingia katika ndoa pasipokuwa na misingi ya kuoana. Katika premarital counseling watu hufundishwa ya majukumu ya kila mtu katika maisha ya ndoa. Katika lugha ya Kizungu tunasema roles of marriage.
Ndio.
Wewe utafanya nini ukiwa katika maisha ya ndoa?
Na mimi nitafanya
Sisi kama washauri huwa tunawapa fomu ambayo iko na majukumu ya nyumbani yote.
Aha.
Patia msichana achague sile ambaye ako na uwezo na roho ya kufanya.
Wewe unapatia msichana kwanza.
Unampa msichana, nampa mvulana, kila mtu aangalie atiki sile ambaye anaweza kufanya. Sile atakuwa na uwezo wa kufanya pasipo kusurutishwa. Wanatiki, wakimaliza kutiki unaleta hizo pamoja, mnaona sile ambao wametiki wote. Mnazungumza ni nani ambaye atapewa, anaweza kuifanya vizuri. Alafu kuna sile hawakutiki. Mnazungumza nani anaweza hii, nani anaweza hii, mpaka wafike mwisho. Wakishafika mwisho, whatever they have ticked, mume atachukua karatasi ya mke.
Ndio.
Na mke achukue ya mume aangalie. Alafu watoe promises ya kwamba this is what I shall be doing.
Wanaweka mpaka nadhiri kwamba
kabisa. Unajua, wacha nikuelezea ya kwamba hapa ndio mali kazi ya ulezi iko. Mumekubali kuoana, ni nani atakuwa anapika? Sisi Kiafrika tunaichukulia kawaida ya kwamba mwenye kupika ni mwanamke. Mwenye kuosha nguo ni mwanamke. Mwenye kulea watoto ni mwanamke. Mwenye kufanya shughuli hizi ni mwanamke. Mwenye kuleta kuni ni mwanamke. Mwenye kutafuta maji ni mwanamke. Mpaka wanaume wetu wamewaachia wake karibu shughuli zote za nyumbani.
Kwamba nyumba ni ya mama.
Nyumba ni ya mama. Actually wengine wamefanya makosa.
Mwalimu, ni sawa mwanaume wa Kiafrika tu achukue sufuria, apike ugali, apike mboga, aoshe vyombo?
Kuna wanaume Asante, kuna wanaume wa Kiafrika aina mbili.
kwa sababu sasa tunaongea na wanaume wa Kiafrika.
Kuna mwanaume wa Kiafrika wa zamani ambao ni baba zetu. Na kuna mwanaume wa Kiafrika wa sasa.
Ndio.
Hata mimi siwezi kujiita wa sasa, kuna wengine ambao Wa sasa zaidi ambao hawaoni.
kuna wengine wa sasa zaidi. Wewe bado una ile kasumba ya babako
kidogo na culture inanishika kidogo, lakini hao wengine in fact kupika si shida. Kuosha nguo za mtoto ama
hata za mke wako,
kulea mtoto hiyo si shida. Nimeenda kule Amerika, maana sisi huwa culture yetu inageuka kutokana na watu wa nje.
Ndio.
Amerika hakuna mtu ambaye hawezi kufanya anything. Now whoever ako kwa nyumba, unajua sasa sheria ya huko inasema mtoto aliye below 16 years asipatikane akiwa peke yake anywhere. Umtoe kwa nyumba, umpeleke shule, umchukue shule, umrudishe kwa nyumba, ukae na yeye kwa nyumba, kama anaenda kucheza muende na yeye.
Umwangalie akicheza mpaka amalize.
Demand ya malezi America is very high. Nao mko wawili na mko na mtoto. Mama analea mtoto mchana, mzee analea mtoto usiku. Now, can you see the scenario ya kwamba wewe umewachwa kwa nyumba na mtoto analia?
Utamwambia ngoja mamako.
Atangojea wapi? Unajua sasa katika hali ya culture yetu ni kusema mtoto akiweka chafu, una mama ako wapi? Muite mama, mtoto ameweka nini? Na wewe ni baba ya huyo mtoto na unaona.
Lakini sasa wewe unasema mamake atakuja.
Asante.
Ndio study.
Na nataka kuonyesha mwanaume Mwafrika wa sasa.
Ndio.
Watoto sasa hawafungwi nabi. Hawafungwi.
Shikilia. Shikilia hapo. Mwalimu Omandi anataka kutueleza kuhusu mwanamume wa Kiafrika wa kisasa na mambo ambayo anaweza kuyafanya, kwa sababu hapa kuna ndugu yetu anasema Wanawake siku hizi wamekuwa mashetani, kazi ni kujirembesha na kutafuta nguo. Lakini tuna mshauri wetu ambaye anatuweka sawa, na kama unataka kujua tabia za mwanaume wa Kiafrika wa kisasa, usiende mbali. Tunachukua mapumziko mafupi, kisha turudi tuweze kumtambua huyu mwanaume wa kisasa wa Kiafrika ni nani na majukumu gani ambayo anaweza kuyafanya katika familia, ili Kristo ajengeke na umoja na matumaini pia yazidi kujengeka katika nyumba hiyo. Hichi ni kipindi cha H Express, na runinga ni Hope Channel Kenya. Tunarudi katika sehemu ya pili. Usiende mbali mtazamaji. Hujambo tena mtazamaji, na karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express, na tunazidi kujenga matumaini katika familia zetu na kumjenga Kristo zaidi, ili azidi kujengeka, ili maisha yaweze kuwa imara katika nyumba zetu. Na tulikuwa tunajibu swali kutoka kwa watazamaji, na hata wewe mtazamaji unaweza kuwa mhusika. Tuma swali lako katika simu namba ambayo unaiona katika runinga hiyo yako, na katika muda unaofaa kama leo hivi tutakaa pamoja na mshauri wetu David Omandi ili tuweze kupa majibu kwa maswali yote ambayo utakuwa umeuliza. Mwalimu Omandi, tulikuwa katika hulka ya mwanaume wa Kiafrika wa sasa, kwa sababu kuna mwanaume mwenzetu hapa ambaye amesema siku hizi wanawake, wacha ni mnukuu tu, wanawake siku hizi ni kama shetani, hawataki kufanya kazi ambayo inawatoa jasho, wanataka wajirembeshe nguo au shewe. Sasa ulikuwa unasema kwamba kuna mambo fulani mwanaume wa Kiafrika wa kisasa anaweza afanye.
Asante. Nataka kwanza kumkumbusha huyu mwenye kuuliza swali ya kwamba shetani anafanya kazi kweli kweli.
Shetani afanyiwe kazi.
Anafanya kazi, shetani anafanya kazi. Sasa yeye anasema wanawake wa kisasa wamekuwa kama shetani, hawataki kusweti. Shetani anafanya kazi sana.
Anajua muda wake mchache.
Muda wake mchache. Kwa hivyo asijaribu kulinganisha mama ambaye hajafanya kazi na shetani.
asilinganishe mama
Nao mwanamke kujirembesha, hiyo ni kawaida.
Ndio.
Mama asipoonekana, maana wao waliumbwa waonekane.
Muonekano.
Na katika akili yake kila kitu mama anafanya ni aonekane. So kumzuia asijirembeshe, hiyo ni makosa.
Ndio.
Kumzuia asikuwe na nguo safi ni makosa. Tatizo tu liko ni hawajaelewana katika roles za nyumbani.
Ndio.
Mwanaume wa Mwafrika wa kisasa na mwanaume wa Mwafrika wa zamani.
Ndio.
Wa zamani alikuwa anaundwa na culture.
Tamaduni.
Customs, kaya tamaduni zetu. Wa kisasa ako na culture ya mzungu. Sasa kama yeye ni wa culture ya wazungu, akubali kusaidia mama kazi zingine. Hata Biblia inasema Adamu aliumbiwa msaidizi.
Msaidizi.
Msaidizi si mwenye kazi, ni yule wa kuja kusaidia. Mwenye kazi hapa ni nani? Ni mume.
Ndio.
Mke ni nani? Ni msaidizi.
Ni msaidizi.
Lakini sasa tumegeuza wanawake ndio wenye kazi na wanakosa msaidizi ambao ni mwanaume. Nafikiri mwanaume Mwafrika wa kisasa akubali ya kwamba dunia imebadilika. Sio kama zamani mume alikuwa anatoka kwa nyumba kwenda kutafuta ili apate aletee mke na watoto. Na akileta mke alikuwa anatunza, alishe watoto, asomeshe watoto nyumbani. Yeye ni mke nyumbani. Lakini siku hizi kwa sababu mambo inageuka, wanawake wametoka kwa nyumba, wako wapi? Wako Wako kazini.
Pia wako kazi.
So wanaotoka kwenda kutafuta ni wangapi? Ni wawili.
Wawili.
Sasa ni nani atafanya ya nyumbani? Hilo ni wazo ambao anaruhusia mwenye kuuliza swali ya kwamba tafadhali asiendelee kublame, wakae chini na mke wake wa divide roles za family.
Na mwalimu, niulize tu kwa sababu hili ni swali pia mimi limenisumbua kwa siku nyingi. Hii kazi ya ulezi ama ulezi hasa ama kushughulika pale nyumbani, pia hiyo ni kazi
sana. Kama kuna kazi ambayo ni kubwa ambayo imetarauliwa, ni kazi ambayo inayofanywa nyumbani, haswa kwa wale wanawake ambao hawaendi kazini kutafuta pesa. Wanakaa nyumbani, wanaitwa wake nyumbani, housewives. Those people do a lot of work. Na kama mama wengi wangechagua kuwa na familia ya mbele, nikisema future generation, Lazima kila mama aanze kujua ya kwamba kulea watoto wake jinsi anavyotaka wakue inafanyika akiwa nyumbani.
Nadhani wiki jana nilikuwa nasikiza katika redio, kuna mama fulani alitoroka nyumba yake. Sasa alikuwa anapigiwa arudi nyumbani. Na mzee lalama yake kubwa ilikuwa ni mama rudi, kwa sababu wiki moja umeenda, yabidi nimeosha watoto, naosha vyombo, wanafanya chafu, nasafisha, mambo kama hayo, mpaka alikuwa anasononeka, namwambia rudi, hizi kazi zimekuwa ngumu. Na unajua mama alimjibu akamwambia kwamba wewe ulikuwa unadhani ni rahisi, nilikuwa nataka uonje. Wewe pia Wiki moja na mzee anapiga vigelegele.
Wiki moja tu. Asante, unajua huyu alifanya vyema. Wakati mwingi wanawake wanatarauliwa sana ya kwamba wamekaa kwa boma na hakuna kitu wamefanya. Most men wanatarau ya kwamba wewe umekaa hapa tangu asubuhi, ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nimeleta, mimi nimeenda nikatukanwa na muhindi akanilipa ndio nikaleta tukala.
Nakwambia
Kwa hivyo nimefanya nyingi zaidi ama wewe unaona aje?
Asante, ndio nataka kukuelezea kwamba tusidharau kazi ya malezi nyumbani. Nilipokuwa nasema mama ambaye anataka kutengeneza future ya watoto wake, mbali na sisi kuwa kuruhusu wanawake siku hizi wanatoka wakileta wakifanya kazi na kuleta kuchangia fedha ya kulea watoto nyumbani, sio jambo mbaya, lakini kuna mahali inaumia. Ni nani huyu amebaki nyumbani akifanya majukumu ya nyumbani?
Kwa hivyo Jambo ambalo nalipata kwako ni kwamba mwanaume anaweza lea, mama anaweza lea Wakikubaliana.
Kulea watoto. Wakikubaliana. Yeah.
Asante.
Unajua kule ng'ambo ni kwamba wote wanataka kufanya kazi, lakini hawezi kwenda kazini at the same time. Mmoja anaenda usiku, mwingine anaenda mchana. So yule kama hayuko, huyu mwingine ndiye anataka chache. Watoto siku hizi hakuna napo kinisile tulikuwa tunashindwa kuosha. Siku hizi wako na vitu vingine wanafungia mtoto, hata wasee washafundishwa. Ikifika mahali mtoto akileta kelele, unatoa hiyo kitu vizuri, unafunga, unatupa mahali ambayo inatupwa.
Ni jambo la kutia moyo ukiniambia kwamba hii Kenya yetu kuna wazee wanajua kufunga hayo mahando ya watoto.
Kabisa. Wako. Unajua hata wewe ukioa anza kujifunza, unaona vile mama anafunga, kwa sababu wakati mwingine anaweza kuwa hayuko.
Nadhani hata nitaanza Kuwa makini zaidi.
Asante. Ukitest mzigo wa kazi ambayo mama anafanya nyumbani, hakika utamhurumia, utachukua sehemu zako ambao zile nzito nzito. Mume lazima awe na sehemu yake anafanya mpaka ile familia mama naye aridhike ya kwamba we are all working. Huyu mama analalamika.
Huyu mzee ndio analalamika kwamba bibi yake.
Mama pia analalamika. Anasema amemwachia kazi Kazi nyingi.
nyingi.
Unaona? Huyu analalamika mama amegoma, na mama naye anasema amemwachia kazi nyingi. Wacha waende wakae chini, wagawe hizo roles za family. Wewe utakuwa na uwezo wa kufanya nini? Mimi nitafix pale, nitakuwa natengeneza fence, nitaenda kuchukua watoto shuleni, nitasomesha watoto nyumbani wakija jioni mambo ya shule. Ili mama apaki akipika, kuosha na kupangusa na kufanya kelele.
Kwa hivyo ni bora kutoa kimasomaso na vile umesema lile zoezi mnapofanya kabla watu waoane, kama washauri kwamba unatiki majukumu yako.
Unatiki majukumu yako.
Nasema mimi niko hapa.
Na pia waangalie temperament. Wasijaribu kutiki pasipo kujua huyu ile tabia alisaliwa nayo ni gani. Kuna mtu ambaye hata pali ya taa hawezi kujenji.
Asante.
Giza ikiingia na ngojea mke akuje.
Asante, umezungumzia wengi, nadhani wanatusikiza.
Asante.
Nadhani hilo swali hilo jibu limeshiba.
Asante.
Kama umewahi kusikia jibu ambalo limeshiba.
Asante.
Mtazamaji, hili ndio jibu ambalo limeshiba. Yaani jibu limekula likakunywa mpaka likalala.
Likalala. Kama wametuelewa itakuwa vizuri.
Sasa kuna huyu ndugu yetu anaitwa Paul Simba. Paul Simba kutoka Kendu Bay. Yeye anaturudisha katika swala la hasira, anauliza, je, najua hasira ni mbaya lakini pia ni sehemu ya afya. Inamfanya mtu atambue mabaya na kuhaibika, kisha abadilike. Ni kama alikuwa anatoa changizo lakini pia inakaa
Ni kuchangia. Unajua huyu akirudi kwa hiyo kitabu cha Ephesians chapter 4 mahali ambayo inatuambia muwe na hasira.
Hasira ni afya kivipi?
Nataka kusema ya kwamba hasira ni njia moja ya kuonyesha kwamba hujaridhika na vitu ambavyo vimefanyika. Kuna jambo ambalo limefanyika likapita mahali ambapo ulikuwa unataka liende. So mwili ina react.
Ndio sababu anasema ni afya.
Aha.
Mwili huu Mungu aliutengeneza ya kwamba kuna vitu unapendelea na kuna vitu itakataa. Inategemea pia na mawazo vile umeyaweka. Sasa ukiwa na mambo ambayo haujawahi kusuluhisha na upate inaendelea, inafanya mwili ianze kuchemuka.
Chemka.
Now unajua mwili ikichemuka inataka nini? Lazima uondoe hiyo tension ndani. Ndio sababu unaona watu wengine wanapigana. Mwili ikichemuka, akipigana ndiye anapoa. Kwa sababu kunayo some hormones ambao mwagika, adrenaline inamwagika kwa mwili, alafu mtu anaanza kusweat, roho inapiga haraka, hasira ikipanda saa hiyo anaanza kupiga mtu ngumi ya mwaka. Now to avoid that, ni vizuri ukanye hasira yako.
Hiyo kuna kiwango fulani isipite.
Isipite. Maana kuna njia vile tunafanya, unapoona mnajibiana na mtu na hasira yako imeanza kupanda, unaambiwa give yourself a break.
Najua kuna mwingine anaweza tusikia leo aseme, ah, kumbe hasira ni afya, wacha nikasirike sasa.
Wacha nikwambie, hakuna mtu hawezi kukasirika. Wote hasira tuko na nature ya mwili ambayo imepungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaweza kukasirika, yeyote yule anaweza kukasirika, lakini how you manage hii hasira ndio inaleta tofauti.
Ndio inajalisha sasa. Hapo ndio patashika.
But sasa hasira hii ambayo huyu anasema unaweza kuicontrol. Unatoka kwa sini mahali ambayo hasira yako inapanda, tafuta mahali kuna hewa safi, breathe in and out 5 times, utaona hasira yako inafanya nini? Inapoa.
Inarudi chini.
Kuna njia vile unaweza kuzuia usiwe na hasira. Number 1 tulisema ukiona kosa limefanyika samehe. Number 2, give yourself a leave, yani jiondoe kwa hiyo Hiyo scene.
katika hayo mazingira.
Number 3, breathe in heavily where you get a good enough oxygen outside. Tulia, utaona inarudi chini pole pole, kuja kusuluhisha hilo jambo kama muko sane, muko sawa. Yeah.
Kuna ndugu yetu anaitwa Andrew Ontiri. Andrew Ontiri anatuandikia kutoka Kiambu, kanisa la Kiambu Central, na anasema hivi: je, ni vyema kama Mkristo kukuwa na hasira? Je, Yesu alikuwa naye akifukuza wachuuzi kwa hekalu ni hasira ama namna gani?
Unajua ni kama nimetangulia kujibu ya kwamba Nikasema hasira inaweza kuwa kwa kila mtu.
Umejibu hiyo sehemu ya kwanza.
Muwe na hasira lakini Msitende dhambi.
lakini msitende dhambi.
Sasa Yesu kama alikuwa na hasira kwa sababu watu wameanza kuleta uchafu katika hekalu la Mungu, hakutenda dhambi. Kwa hivyo hasira sio nini? Hasira sio dhambi ikiwa utaimanage. Yeah.
Na nadhani vile alifanya hata hilo zoezi, pengine
nia yake ilikuwa gani?
Nia yake ilikuwa gani? Nadhani hilo ndio swali ambalo pengine tunaweza jiuliza.
Asante. Unajua
Pengine utueleze tu kwa ufupi.
Nataka kuiweka hivi.
mtu Anapofanya hasira, kuna uwezekano wa nia, wa madhara gani ama ni nia gani hasa huwa zinaongoza mtu saa ingine ajipate katika hasira?
madhara, Asante. Unajua hasira hutokea kwa mtu ambaye ako na mambo ambayo hayajawahi kutoka ndani ya roho yake. Umeishi na mtu anafanya vitu vinakukasirisha na wewe usemi. Sasa yale ambayo unafuga ndani, siku moja ikiwa kuna kitu kitafanyika kiprovoke ile uchungu ambao uko ndani yako, utasikia umeanza kutetemeka. Utasikia mwili yako, roho inapiga haraka, alafu unaanza kuongea kwa sauti kubwa. Hii hasira inakuongoza upigane.
Ndio.
Now, ni vizuri watu waanze kujua jinsi ya kumanage hasira, especially wakati inapoanza kupanda, kwa sababu Waswahili walisema vizuri, hasira ni hasara. Unapoendelea kukubali chenge misingi yake katika akili yako, itachenga a lot of tension. Na hii tension nayo inataka uipunguze ndio urudi kwa amani. Kuipunguza inataka urushe mangumi, urushe mateke, upige watu. Kumbe hasira ina lead to fighting. Na inaweza ku lead to killing. Ni jambo ambao tukilitazamia kwa ndani, tuchukue mwongozo wa Biblia ya kwamba muwe na hasira, unaweza kuwa nayo, lakini chunga usitende dhambi.
Isikufanye utende dhambi.
Nataka kuirudia kidogo tu, nisamee. Ndugu Cain alikuwa na hasira ambayo iliwaka mpaka ikachange sura yake.
Ndio. Sura ikawa ni kama nyekundu sasa.
Mungu akaiona. Akamuuliza, mbona hasira yako imepanda hivi?
Mbona umenuna?
Hebu angalia, kuna dhambi ambayo inakuotea, iko mlangoni, unastahili uishinde. Meaning mtu akiwa na hasira, akichwalia hasira hii inampeleka afanya kosa lingine kubwa. Ndio Mungu alikuwa anaonya Kaini ya kwamba unastahili uishinde. Na mimi nataka kuonya wenye hasira. Kuna watu ambao wanasema sisi familia yetu ni ya hasira.
Sisi ni watu wa hasira bwana.
Sisi ni watu wa hasira. Kama unasikia watu wanajisifu Wameru na Wakisii.
Asante, nafurahi wewe ndio umeisema mwenyewe.
No, nasema unajua hiyo
Kwa sababu ni usemi huko nje hapa sana.
Ni prejudice. Watu wanasema ya kwamba Wakisii ni wenye hasira.
kwamba Nyinyi na Wameru nyinyi ni mabinamu, you are cousins.
Kabisa.
Wanasema hivyo.
Sasa hasira chanzo chake kama sio kukosewa, kuna ingine ambayo inatoka kwa generation ya watu wenye hasira. Ni kweli kuna watu ambao wamezaliwa kwa jamii ambayo hasira yao inakuja haraka, na hasira hiyo inatenda vitu mbaya. Kuna watu ambao wanasikia hii family huwa wako na suicide nyingi sana, ama wanaua. Hasira yao inawaongoza kuua. So ni vizuri kila mtu aanze kuelewa jamii yake, hasira ambayo aliyo nayo inatoka kwa generation ya mababu zake ama ni hasira ambayo ni ya kawaida. So ukiwa na ile hasira ambayo inafanya mtu anachemuka anachemuka anachemuka, kuna wengine ambao akianza kuchemuka anafunja kila kitu kwa nyumba, anafunja vyombo.
Anavunja vyombo na
Hasa hapo yule aliyeuliza swali ya kwamba hii mambo ikiwa moto na huyo mtu wa kufunja vyombo ananiambia nitakuua, si vyema kukaa katika hiyo nyumba, kwa sababu baadaye italeta madhara.
Asante. Nadhani hilo swali pia, jibu hilo pia linaweza mjibu ndugu yetu Elijah kutoka Kitale, sijui utaonaje, lakini yeye pia aliuliza, Elijah kutoka Kitale aliuliza, ni vipi nitaweza kutuliza hasira ya mpenzi wangu ambaye huwa ana hasira isiyoweza kudhibitika kwa urahisi?
Sasa ni kama nimetaja kwamba kuna hasira ambayo inatokana na damu ya ukoo fulani ama nyumba fulani ambao damu yao ichemuka, ama huyo dada ako na issues ambayo asijawahi kuwa solved, Mpaka ameanza kuwa na msongo wa mawazo, ameingia mahali ambao ukigusa kidogo tu, hata kama ni kakitu kadogo kalikuwa kanapita, ana magnify inakuwa mlima.
Hazijakuwa solved, ndio. Hata kama ulipita ukamkanyaga bahati mbaya, nasema ulipanga.
Asante, ni uchungu, Ni uchungu ambaye amefuga. So huyu dada asaidiwe, wote wawili wamuone kansela, atakuja kugundua ni kwa nini huyu dada ako na hasira.
Asante. Nadhani pia swali ile ulikuwa umejibu kutokana na ule usemi ambao umeusema. Ni ndugu yetu Julius Ndemo kutoka maeneo ya Tasia pale Embakasi. Nasema, je, kuna njia unaweza kuizuia hasira? Nadhani ulikuwa Umejibu hilo.
Nimejibu hiyo.
Kuna Judith Musila. Judith Musila anatuandikia kutoka Kakamega, anasema yeye anashukuru, anasema kwamba nimeshukuru kwa mafundisho ya leo kuhusu hasira. Nadhani wakati tukulifundisha, na anasema kwamba Mungu atubariki.
Hata sisi tuomba Mungu ambariki kwa kutazama.
Amen. Hata wewe Julius Musila popote ulipo, naomba Mungu akubariki na usisikie huu utamu peke yako. Ita jirani, ita rafiki, naye pia aweze kujengeka.
Maana programu haiishi hivi karibuni. Mafundisho haya yanasaidia familia waendelee kutazama.
Kuna swali lingine alifungamani na hasira wala depression, lakini kwa kiasi inaweza kuwa depression. Anauliza huyu anaitwa dada Evelyn, anauliza katika lugha ya Kimombo, nasema, I got a job recently and not yet even finished a month, and my husband is telling me I have to go with him shags for a chama. What do I do? How do I even react?
Now ni kama huyu anaanza kuingia kwa uoga wa kusuiliwa asiende kazini, aende nyumbani. Hiyo hawa wawili
Anaambiwa aende nyumbani kwa chama, zile chama za nyumbani, na ndio amepata kazi haijamaliza mwezi.
Asante.
Na unajua hizi chama nadhani ni zile huwa unaenda kuna ile kiingilio, kuna ile senti unatoa kila mwezi mpaka uweko.
mpaka mpaka uweko Uhesabiwe physically. Now ni wao wawili wakae chini, wachague chama ama wachague kazi. Hawajazungumzia jambo hili as a family. Mume ana assume maana mama amesema tangu apate kazi mwezi haujaisha. Meaning wameishi bila yeye kuwa na kazi, walikuwa wanaenda chama na mume amezoea. So the best thing kuliko aendelee kusumbuka, angemwambia wakae chini waongee. Amwambie nimepata kazi sasa, mimi si, I'm not free, I will be going to work. Kama chama itafanya vizuri iwekwe weekend ili tuwe tuonane na wewe, maana hajakataa, amwonyeshe sijakataa, lakini wakati ambao chama imepangwa isipangwa wakati ambao niko kazini, waelewane.
Asante.
Hiyo issue itaisha.
Asante. Swali ambalo linatufungia ukurasa wa maswali katika kipindi hichi cha leo na linatoka kwa mama huyu, anasema my son is 22 year old. He has changed university course twice. He has not yet settled and he looks disturbed. Recently he was told his blood pressure was high. This recent development is worrying me. Kindly advise.
Asante.
Wakati unajibu hilo swali pia unaweza peana maneno ya mwisho ili tuweze kufunga kipindi.
Nataka kuambia mama huyu ya kwamba kijana huyu ameingia katika shida ya ugonjwa wa depression. Unajua stress ambayo haiko managed ni chanzo ya pressure. Watu wengi ambao wako na high blood pressure wanaweza kuipata aidha kupitia kwa kula vyakula ambavyo viko na mafuta ya wanyama nyingi, mishipa iwe imeanza kusiba, ama mtu awe na mawazo ambao yanatokana na tatizo ambayo ameshindwa kusuluhisha. Ukielewa ya kwamba ako kwa university na amechange course mara mbili, ni kusema ya kwamba kuna tatizo la career choice ambalo linamkumba huyo kijana. Sasa vile vile ana change akifikiri ya kwamba atasucceed, anapata bado ni mambo ni magumu. Hii inaongezea mawazo na huyu kijana anaanza kuwa na high blood pressure. Kijana huyu asiposaidiwa hatamaliza vizuri, ni vizuri atafute counselor. Counselor amshauri ili arudishe mawazo yake chini.
Amshauri kijana.
Ashauri kijana na pia mama. Najua kijana akiwa hajiwezi, mzazi atagonjeka pia.
Inaathiri mpaka mama.
Mama naye ataanza kuwa na blood pressure kwa sababu kijana yake haja succeed. Both of them need counseling.
Asante.
Yeah.
Nadhani pengine maneno yako ya mwisho tunapofunga kipindi hichi cha maswali kutoka kwa mtazamaji.
Asante. Asante. Nataka kuambia our viewers ya kwamba ni vizuri kuwa na program hii. Tafadhali tenga wakati wako, kwa sababu what we are talking about ni mahusia ya nyumbani, yaani mnaishije, ni tabu gani iko. Tabu hii itawaongoza mjengane ama itawaongoza kumalizana. Sisi tungesema ya kwamba ni vizuri, unajua counseling ukiangalia vizuri misingi yake ni neno la Mungu.
Ndio.
Mungu alikuwa na kusudia kila mtu afurahie maisha ya ndoa, watoto, mama, baba. Na in actual sense, kwa ufupi ni kwamba ukimpenda Kristo, usalana maisha yako kwa Kristo, tabia yako itaanza kubadilika, utaelewa wengine haraka kuliko kuishi katika maisha ya dunia. Na ikiwa kuna tatizo lolote, tafadhali tuombe ya kwamba utuandikie vile umeandika. Ukitaka namba ya mshauri tutakupatia ili tuonane one on one na utasaidika kama wengine ambao wamekuja kwetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Omandi, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru pia.
Asante. Mtazamaji pia wewe tunakushukuru. Na tunashukuru kwa maswali ambayo unazidi kutuma na usichoke kutuma, kwa sababu tutatenga muda maksus wa kuweza kujibu maswali hayo yote ambayo utakuwa nayo kutokana na vipindi ambavyo tunafundisha hapa katika runinga ya Hope Channel Kenya. Lakini kwa leo hayo ndio tulikuwa tunayo, na tungependa kukuomba kwamba Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako. Hii imekuwa runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.